Na mtazamaji, wafanyikazi wawili wa mamlaka ya viwanja vya ndege nchini na afisa mmoja wa polisi wanaofanya kazi katika uwanja wa ndege wa Wilson wamepongezwa kwa uaminifu wao baada ya kumrejeshea msafiri zaidi ya shilingi milioni 2.4 alizopoteza akiwa katika uwanja huo.
Na abiria huyo Benson Nicolson ambaye ni raia wa Uingereza amesema kuwa uaminifu wa watatu hao umedhihirisha ukarimu wa Wakenya.
Gatete Njoroge na taarifa hiyo.
Kuna wengine wana connect.
Katika lango la wasafiri kuwasili kwenye uwanja wa ndege wa Wilson, tunakutana na Joseph Kabangi na afisa wa polisi Brajelina Fikiri wakiendelea na shughuli zao za kawaida. Usilojua kuhusu wawili hao ni uadilifu wao ambao umesifiwa na watalii kutoka Uingereza waliozuru Kenya mwezi jana. Watalii hao walisimulia jinsi maafisa hao watatu walivyopata na kuweka zaidi ya shilingi milioni 2.4, kamera na bidhaa zingine za thamani walizopoteza katika uwanja wa Wilson.
Lakini katika ile harakati ya kuweka bags kwa gari ni kama walisahau bag moja because walikuwa abiria wengi. Tukakuja tukakagua hiyo bag kwa mashini zetu, kulikuwa na pesa ambayo ilikuwa ni dollars karibia dola 19,000 na pesa za Kenya ambazo zilikuwa kwa noti ya ngiri moja. So na kulikuwa na electronics zingine kama simu, iPad.
Kabangi anasema kuwa kisa hiki si cha kwanza kuwahi kutokea katika uwanja huo, kwani mara kadhaa wasafiri hupoteza mizigo yao na wao huwapigia simu na kuwawekea mizigo hiyo.
I think there was another lady who left his handbag behind and it had around 60 Kenya thousand. Yeah, she was from Mombasa. And luckily she called our customer service number and she was directed to come back to the airport and she collected her money. Motisha ile inanifanya niwe mwaminifu kwa kazi yangu ni ya kwamba mwajiri wangu ananilipa ya kutosha pamoja na familia yangu. Na ya mwisho, mimi ni mtu anayeogopa Mungu.
Cha kushangaza hata zaidi ni kuwa wamesalia waaminifu licha ya kuwa uwanja wa ndege wa Wilson hauna kamera za CCTV.
We have very many organizations at Wilson Airport. Each of them have their own CCTV systems that actually covers most of the airport. So what we'll be doing is that the CCTV that we'll be putting up is going to come and assist in what is there currently.
Okumu amesema kuwa wawili hao pamoja na mfanyikazi mwingine Martin Kamau watatuzwa kwa juhudi zao za kuonyesha utendakazi bora.
Those officers who were responsible for recovering this money will be commended and will also be rewarded in accordance with the procedures that are in place currently.
Angalau ndege 300 na wasafiri 3,000 hutumia uwanja wa ndege wa Wilson kila siku. Watalii hao wamesema kuwa sasa watakuwa mabalozi wa kutetea viwanja vya ndege nchini kutokana na uaminifu wa watatu hao ikilinganishwa na Afrika Kusini ambako walipoteza zaidi ya shilingi 200,000 baada ya begi lao kupotea katika uwanja wa ndege. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.